Ah, bana mambo vipi? Ni Sele kutoka Mbula Media na leo hii tuko Burundian Market. Tumeweza kuingia mastudioni kuweza kumhoji director wetu kama kawaida ni T,LIGHT Studio, na tuna producer wetu ambaye atatupea mawili matatu. Sasa hizi mheshimiwa,
Ah, poa sana.
kazi inasemaje?
Ah, small tu, polepole tu.
Sasa kulingana na hii kazi yako, we kwanza unaitwa nani na unafanya kazi gani hapa?
Ya, kwa majina naitwa T,LIGHT Ndaize. Kama kawaida umesikia ni T,LIGHT Studio yenyewe. Ya, hapo tuko ndani ya T,LIGHT Studio. Majina yangu ndo hayo.
Na mtandaoni mnapatikana kama nani?
Ni T,LIGHT Studio. Ukicheki T,LIGHT Studio unapata tu moja kwa moja kazi zetu.
Na kazi ambazo mmeweza kufanya, mmeweza kufanya kazi ngapi na wasanii wangapi hapa mjini Kakuma?
Yani hapa wasanii wengi wamerekodi ngoma mingi hapa. Tuko na wasanii wengi sana zaidi ambao wametoa ngoma wengi sana. Wasomali wanarekodi, wa Burundi wanarekodi, Wasudi pia wanarekodi. Yani kabila zote tu hapa wanapata ngoma nzuri sana na za kupendeza zaidi.
Na kulingana na wasanii hao ambayo wamerekodi hapa, ni msanii yupi ambaye unaona ametoa ngoma ambayo T,LIGHT inajivunia kuitengeneza?
Wasanii wapo, kuna kama huyu dogo anaitwa Pink Sound, na kuna Young Future pia hapa. Wasanii wananifurahisha sana. Pia kuna wengine zaidi ambao siwezi taja kila mmoja, lazima nicheki huko kwa mtandao huko. Kazi zipo mingi bro.
Kazi zipo nyingi. Na katika kazi ambazo wewe unafanya, wewe unaona ni kitu gani ambacho kinafanya wasanii wa hapa Kakuma hawaendelee, yani hawafikii malengo kiusanii?
Yaani kitu ambacho kinafanya wasanii wa hapa wasifikie malengo, kitu cha kwanza hawajitumi sana. Na ndo tunawaambia sana wakija studio wakuje wakishapiga zoezi vizuri. Yani ni watu ambao kuna wasanii wengine unajikuta ni wasanii lakini wanafanya kujifurahisha, lakini kimwelekeo inapashwa wafanye kitu kama kazi, yani wajitume kama kazi, waone kama kazi zingine, sababu muziki ni kipaji ambacho kinalisha watu wengi hapa duniani. Yeah.
Ah, it means hawajitumi.
Yeah, wajitume kabisa.
Na challenge zipi ambazo wewe unapitia kama producer?
Ya, hapa kuna challenge yenyewe, unajua mazingira yenyewe vile yako. Unakuta ngoma umetengeneza ndio na ngoma imetoka vizuri, lakini sasa kuja kuchukua sasa hapo unakuta yenyewe ni shida juu ya kipato. Kipato kabisa ni kidogo sana kwa wasanii juu hata unakuta msanii mwenyewe ameimba nyimbo zake pia hazifuatiliwi, yani hakuna mashow hapo, naona show ni kidogo kidogo sana. Alafu kitu kingine ambacho kinafanya wasanii wasipate pesa kwa muziki, yani ni hizo, yani msanii anarekodi ngoma moja mbili tatu nne na unakuta yani hakuna hata show moja anaweza hudhuria, unaona. Unakuta tu anatunza tu ngoma ziko hapa kompyuta, yani zingine ako nazo kwa simu, lakini hakuna hata show. Unaona hapa kwenye tuko mashow ni kidogo sana, mpaka ufike huko watu light ama sehemu zingine, unakuta sehemu zingine hazilipi. Sasa kitu ambacho kinahitajika ni tuwe na umoja tu kama waimbaji ama maproducer ama wasanii, tukue kitu kimoja, yani tujenge kitu cha msingi ili amani itawale, pia tupate sehemu nzuri ya kufanya mashow ili pesa nazo zirudi, kwa sababu pesa ni nyingi za kurekodi muziki na tena hazirudi. Yes.
Sasa wewe kama producer, ni support ipi ambayo wewe unatoaga kwa wasanii ambao ni machipukizi?
Ya, hiyo nimeifikiria tangu mwanzo wakati nilikuwa naanza kufungua studio. Niko na miaka 2 already nafanya production hapa Kakuma. So nime suggest kwanza sasa hii niko na Light Family. Hiyo Light Family na support muziki. Tumeanza kusupport muziki, tumechukua watu kama 30 hivi na tano wamepiga competition online. Au watu kupiga hiyo competition tukapata watu 15. Wakati tumepata watu 15 ndo sasa tukapiga show huko Center 3 huko. Wakati tumepiga show tumepata tena watu watano. Hapa niko na ngoma zao. Tuko tunaendelea sasa, tunataka tumalizie kuziedit Tukimalizia tutazifanyia na mavideo hizo, zikiisha ndo sasa tutazipost. Tuko tunaangalia gisi msanii anaweza panda inuke juu. Yeah.
Na nyinyi maproducer hapa kambini, je, mna umoja wa kusema ya kwamba mna uwezo wa kumsimamisha msanii ili kuendelesha kipaji chake, au bado hamjapangilia kuwa na umoja huo?
So hatujakuwa na hiyo umoja, ila wamoja wamoja tunaongea tu, tunaongea tunakutana tu sometime, lakini hatuwezi kutana kama hatujakutana kama maproducer, yani tunakutana tu kama urafiki, lakini inapashwa tukutane kama maproducer, tukae chini tuangalie nini ya kufanya ili msanii akilikodi, yani isiwe kazi kwetu tu tupate hiyo pesa ambayo ya wasanii na wasanii wenyewe waende walale huko. Hapana, tunataka wasanii wainuke, tukiwafanyia kazi pia nao wapate kipato huko mbele. Yeah.
Yani bado hamjajipanga kama maproducer hapa Kakuma. Sasa nyinyi kama maproducer hapa Kakuma, kitu ambacho kinafanya mara kuna wasanii wengine nasikia wana complain, ukienda studioni ngoma inatoka sauti haipo sawa, mara kuna masetting ambazo hayakuenda sawa. Kitu gani kinafanya maproducer wawe wakiharibu ngoma hivyo mpaka wasanii wengine waanze kucomplain?
Yaani hapo nadhani ni kama producer kama wao hajajielewa kazi zake, yani hajajielewa kabisa. Inafaa msanii yoyote akija, kama ni underground ama msanii mwenyewe ashajua kuimba, ako sawa, yani inapasha na mdogo na mkubwa au wote washike vizuri, yani kipaji kinaanzia chini. Ya wa producer kama hao wapo ambao akitengeneza ngoma anaangalia kwanza mtu, anaangalia msanii gani amekuja, ndo nimtengenezea ngoma iko sawa. Ila haipashwi kuwa hivi, napashwa kila msanii ambaye amekuja apate kitu kizuri, mambo akae vizuri. Yes.
Na usanii wa hapa kambini, je, unalipa kama nyinyi maproducer? Je, kipato kinaingia sawa kulingana na wasanii hapa kambini wanaotoa ngoma zao kwenu?
Ya, naweza sema inalipa au nisiseme hailipi juu unaona kama mimi hapa nimekwambia nimeanza production hapa 2023 hivi na tuko 2025. Ya, nimeanza na vyombo vidogo sana, ila naona sasa niko na monitor mzuri. Nimeanza na hizi monitor hapa ambazo unaziona hapa, sound card yenyewe ilikuwa kidogo, mic ilikuwa ni hii kidogo, lakini sasa unaona niko na mbili. Yaani pesa ambayo napata kupitia waimbaji, mimi napenda wasanii waendelee, yani wapate vitu vizuri kutoka ndani ya T,LIGHT Studio. Ndio maana nimesema naweza sema kipato kinapatikana na baadaye nikasema naweza sema pia hakipatikani. Juu pesa ambayo inaingia hapa yani inasongesha mziki. Yani nafanya kazi ili mziki ukue juu. Na maana mimi sitegemei tu hapa peke yake. Kwa sababu gani? Mimi napenda wasanii waendelee. Ningependa nipate kipato, lakini sasa nataka msanii apate kitu kikubwa, apate kitu ambacho kikitoka hapa, yani kiko sawa na studio zingine za juu za Wasafi na hizo zingine zikubwa zikubwa, unaona ya ndo hivyo nataka studio yangu yani iendelee kuwa juu, yani ile pesa yenye inakuja siikuli, nafanya kwa ajili ya wasanii, na ndio maana nikaanzisha hiyo Light Family ili kila msanii ajikute hapo yeah.
It means kazi wewe hutaki ishuke.
Napenda kazi endelee, yani ipande juu, kwa sababu pia mi ni producer tena mi ni mwimbaji. Yeah, mi naimba na napenda nyimbo yangu ikisikika, yani isikiki kona quality fulani ya kitu kama hicho.
Na mtu akija kurekodi analipa shilingi ngapi ili arekodi nyimbo hapo?
Ya, hapa ni kama tu ofa, ni kama ofa. Kawaida ukija na beat yako, sababu kuna wasanii wengine ambao hawajajielewa wanafanya tu kama practice, lakini kitu ambacho naweza shauri wasanii kutumia beat ya kimtandaoni sio vizuri. So ukiposti pia anakuandikia copyright, na ukiandikiwa copyright hakuna chochote hapo umefanya, yani ni kazi bure tu. So ukija na beat yako tunakufanyia tena na 15 hivyo tu, lakini ukija tukutengenezee beat, sisi wenyewe tutengeneze beat, tunakufanyia na 3,000. Nasikia ni kama tu promotion tu. Pesa kidogo sana kulingana na kazi ambazo tunazifanya.
Lakini mbona wasanii waga wanalia sana ya kwamba muda mwingine ukienda bila biti na unatoa shilingi 3,000, but muda mwingine unakuta biti iko vibaya, imetengenezwa vibaya. Sasa shida ni nini? Kwani maproducer hamjaajiri watu ambao wanajua kutengeneza biti vizuri au nini?
Hapo sasa naweza sema hapo umeongelea maproducer wengine, kwa sababu sisi hapa ambayo tunafanya ndani ya T,LIGHT Studio tuko watatu hapa, unaona. Nadhani ukikuta producer wangu ama unikute mimi, hawezi upata kitu cha chini, lazima upate, tunahakikisha umepata kitu kizuri. Ndio maana nimesema unaweza kuwa umeongelea maproducer wengine.
Unajua shida ni kwamba tuongelee maproducer wengine, unasikia ngoma ikitoka hapa Kakuma, kama mtu yuko Nairobi utasikia maproducer wa Kakuma, utasikia producer wa studio fulani. Ndio maana nimesema, kwani maproducer hawajiri watu ambao wanajua kutengeneza vitu?
Bana sema imetoka kwa studio fulani ama hujasikia? Mimi niko na logo yangu, niko na jingo yangu ambayo naitumia ya studio, na producer zangu wako na majingo zao ambao wanazitumia. So ukisikia beat yenye imetoka ndani ya T,LIGHT Studio lazima utaisikia imetoka wapi, na ndio maana tunaweka manjingo ili kila mtu afanye nini, asikie hii kitu imetokea wapi. Kazi imetokea wapi? Sasa ukiongea hivyo hapo umeongea kwa ujumla, umeongelea na maproducer wengine, kwa sababu nadhani huwezi nitajia mmoja ama wawili ambao wamecomplain eti wamepata kitu cha chini, hapana. Yeah.
Sasa unaweza ukashauri nini wasanii ambao bado ni machipukizi, ambao wanataka kutoa ngoma lakini ukosefu wa kifedha unawasumbua? Unaweza ukashauri nini wewe kama producer?
Yeah, unajua vijana wa hapa kwanza wanajua banki ndo inawasaidia mistari sijui nini, hapana. Lakini ukikaa ukitulia, pia ukifuata watu wakubwa ambao wanajua kuimba, wako waimbaji. Kama unataka kuimba kabisa, tafuta waimbaji ambao wanajua, mwakae pamoja, mfanye practice pamoja. Yani hapo utajikuta na wewe umeshaingia, ushakuwa msanii mkubwa bila hata wewe kujua. Yeah, ndo hivyo.
It means guys, kama producer alivyoweza kusema ni kwamba msife moyo, mtafute wasanii ambao wameshainuka, mkifanya nao zoezi ili nanyi mpate kupanda level, au sio?
Ndo hivyo kabisa. Yeah.
So guys, ni T,LIGHT Studio na Mbula Media kama kawaida. Usikose kucomment, kufollow na kusubscribe ili uweze kupata habari nyingi kutoka Mbula Media. Asante sana.